Tafiti zinahitajika sana katika management ya rasilimali maji. Maji ni uhai. Maji ni chakula. Maji ni uchumi. Maji ni usalama. Lakini pia maji huwezi ukayatenganisha na mazingira, na mazingira huwezi ukayatenganisha na maji, vinategemeana. Kwa hiyo tafiti katika sekta ya maji ni muhimu ili kutupatia maarifa mapya na uelewa mpana kuhusu upatikanaji na ubora wa maji yaliyoko chini ya ardhi au juu ya ardhi, na kuhakikisha uendelevu wa rasilimali yenyewe. Aidha, ninashauri tafiti zielekezwe kujibu changamoto zinazokabili management ya rasilimali za maji na hususan katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni kubaini, kuotesha na kutunza miti ya asili ambayo inafahamika katika maeneo mbalimbali ya kila wilaya au mkoa katika nchi ambayo inajulikana ni rafiki wa maji, ili iweze kupandwa na kutunzwa kwenye vyanzo vya maji na mabakuli ya maji, catchment areas. Lakini pili, eneo lingine ni kusambaza teknolojia rahisi, endelevu na ya gharama nafuu ya kuvuna maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, sambamba na uchimbaji wa mabwawa na kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua ambayo yanatiririka ili tuyatumie kwa ajili ya umwagiliaji wa mashamba na kukidhi mahitaji ya mifugo yetu. Lakini tatu ni kuhimiza na kukuza kilimo janja, smart agriculture, na hususan kupitia utafiti wa mazao yanayohitaji maji kidogo na yanayostahimili ukame, pamoja na ufugaji endelevu ambao unazingatia uhifadhi wa mazingira. Eneo la nne ni namna bora ya kurejesha uasili wa maeneo yaliyoharibiwa na mmomonyoko wa udongo au ukame wa muda mrefu, yani arid and semi-arid regions. Lakini pia ni muhimu kubuni mifumo, mbinu na hata motisha ya kutunza vyanzo vya maji na ardhi oevu, sambamba na kuianisha matumizi ya maji kwa binadamu, mifugo na wanyamapori.